Wazi kuwepo kwa afisi ya msajili wa hazina Zanzibar kumechangia kuleta mabadiliko makubwa ya uendeshaji wa mashirika ya umma, utoaji wa huduma kwa wananchi na pia kuchangia kuongezeka kwa mapato serikalini. Takwimu zinaonyesha kuwa mashirika ya umma kwa mwaka 2021 2022 yaliweza kuchangia gawio la shilingi za Kitanzania bilioni 5.8 na kuongezeka hadi kufika bilioni 13.7 kwa mwaka 2022 2023. Aidha, shirika la bandari pia limeweza kuongeza ufanisi wa utoaji wa huduma kwa meli za mizigo katika bandari ya Malindi kupitia mwekezaji wa Africa Global Logistics AGL na kuchochea kuongezeka kwa mapato kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 3.5 kwa mwezi hadi kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 6 kwa mwezi kwa mwaka 2024. Vile vile kwa upande wa shirika la bima la Zanzibar limepata mafanikio makubwa kwa kuendelea kutoa huduma bora na za kisasa kwa wananchi kwa kupitia mifumo ya TEHAMA na kuchangia kukua kwa mapato kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 19 kwa mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 130.74 kwa mwaka 2024.
Kupitia mashirika yetu haya ambayo wewe kwa namna moja ama nyingine unayasimamia moja kwa moja, tunakwenda kabisa kukamilisha lengo la mashirika yenyewe ya uanzishwaji wake, lakini vile vile lengo la serikali, lakini vile vile ndio katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi ambao tumepewa dhamana tutashirikiana pamoja kuona kwamba malengo yote hayo pamoja na mikakati iliyowekwa inafikiwa. Mheshimiwa, sisi kwa upande wa Ofisi ya Rais Fedha na Mipango tunajikita katika kurahisisha utendaji kazi wa mashirika haya, ikiwemo miongozo katika utumishi wa umma kwa maana ya ajira, hususan mashirika yetu yanayofanya biashara, lakini vile vile miongozo katika upande wa manunuzi. Tunataka kurahisisha kwamba mashirika yetu haya yanafanya biashara, basi kwa upande wa manunuzi yanakuwa hayapati vikwazo. Tunataka tufanye manunuzi kwa muda mfupi kabisa, lakini vile vile kwenye eneo la disposal ambapo msajili wa hazina na yenyewe anasimamia, basi tutakuwa na miongozo kama vile ambayo umeiona, ambayo itafanya wao wanafanya disposal kwa muda mfupi.
Kwamba yamefanyika mengi, lakini pia tunalojivunia ambalo ni muhimu sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuweka pamoja mashirika ya umma. Kwa sasa mashirika haya yapo 18, kwa yote yako pamoja na umeona uwepo wao leo hapa na wenyeviti wao wa bodi. Kwa hiyo tunafanya kazi vizuri na tunashirikiana vizuri.
Neema ziendelee.